Ya kukaa nyumbani mwake na kutupa neno hili ambalo ni neno zuri ambalo tunaongozwa nalo wiki nzima hii. Bwana ubariki nyumba zetu. Bwana anabariki familia zetu. Familia zetu zinabarikiwa na Bwana. Na nilipokuwa naangalia, tumepewa kitabu hiki cha Zaburi. Ni kitabu ambacho mara nyingi sana hakitumiki sana kwenye mahubiri, lakini kwa habari ya familia Mungu ameruhusu basi tupate kupokea kutoka kitabu hiki cha Zaburi mlango huu wa 128. Kitabu cha Zaburi ni kitabu ambacho mara nyingi kinatumika sana kwa maombi, sifa. Mara nyingi watu wanapotoa shukrani unakuta tunatumia Zaburi kwa sababu zina maneno mengi mazuri ya kumshukuru Mungu, na pia hata kwenye maombi unaweza ukasimama kwenye maombi ukatumia Zaburi. Na Zaburi hii tunaona ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo wamekaa watumishi wa Mungu wengi kiasi fulani. Tunzi mkubwa wa kitabu hiki ninaweza nikasema kwamba Daudi ametunga Zaburi nyingi kwenye hiki kitabu pamoja na Sulemani na wana wa Asafu, wale waliokuwa wana wa makuhani waliokuwa wanasimama madhabahuni. Kwa hiyo Zaburi haikutungwa na mtu mmoja. Wapo watu mbalimbali waliosimama ambao Mungu aliwapa neema ya kutunga hizi Zaburi, haswa tukikumbuka lile kundi la wana wa Asafu ambao walisimama kama waimbaji wa sifa. Haleluya. Kama waimbaji wa sifa, na Mungu aliwapa ufahamu na ufunuo wa kuweza kutunga zaburi za kumsifu Mungu na kumshangilia Bwana kwa matendo makuu. Nasi asubuhi ya leo tuungane basi pamoja na hawa tukiangalia ya maneno ambayo tumepewa asubuhi ya leo kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya familia zetu. Tunaona mstari wa kwanza kabisa tunaambiwa heri, heri mtu yule, heri mtu yule amchaye Bwana, aendaye katika njia yake, aendayo katika njia. Anazungumza juu ya heri, maana kinyume cha heri ni ole. Ina maana kuna ole nyingi ambazo zinawapata watu wale ambao hawaendi katika njia ya Bwana. Kuna ole nyingi, kama tunaambiwa heri mtu yule amchaye Bwana aendayo katika njia yake. Tunajua huyu mtu sio mtu wa kawaida. Unapoambiwa heri, ina maana heri kuna baraka zinazoambatana na hizo heri. Na ukiangalia hata tunapoambiwa Bwana anazibariki familia zetu, tunaona hizi baraka haziji tu, zinakuja kwa wale ambao wamekubali kumcha Bwana na wakakubali kutii kwenda katika njia yake, kuyafuata yaliyo mapenzi yake, kuyafuata yale anayotuagiza. Anasema heri mtu huyu aendayo katika njia ya Bwana. Bwana anataka twende katika njia ipi? Njia impendezayo yeye. Na kama unaenda kwenye hii njia impendezayo yeye, hata familia yako utaionyesha njia iwapasayo kuiendea, ambayo maisha yao yote wataishi maisha yanayompendeza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wataishi maisha ya kumpendeza Mungu, wataishi maisha ya kumtegemea Mungu, wataishi sawasawa na mapenzi ya Mungu jinsi anavyotaka. Wataishi wakiitii na kuisikia sauti ya huyu Mungu wanayemcha na kumwabudu. Bwana asifiwe. Na kama tukitembea katika njia hii, ya kufuata yaliyo mapenzi ya Mungu, lazima familia zetu zitatoboa ng'ambo ya pili. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana heri nyingi wanaoifuata njia ya Bwana na wanaomcha yeye na kufuata njia yake. Kwa hiyo baraka kwa kila anayemheshimu Mungu na kumcha Mungu zipo katika haya maandiko tuliyopewa. Huwezi ukafanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu ukaona mafanikio kwenye maisha yako, ukaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kuna mafanikio mengine yanaonekana, lakini sio kutoka kwa Mungu. Hayo mafanikio hayana baraka, yana laana. Kwa nini? Hayakutoka kwa Mungu anayebariki, yametoka kwa Mungu mwingine, au umepata hayo mafanikio kwa namna ambazo umezijua wewe. Lakini haya mafanikio ambayo tunasema mafanikio ambayo baraka zitaambatana na wewe ni pale kwa yule anayekubali kumcha Bwana na kumuishia yeye. Hizi baraka kutoka kwa Mungu lazima ziambatane na wewe na uzao wa matumbo yako. Bwana asifiwe. Kuna baraka ambazo watu wanapata mafanikio mengi tu, mengi. Hata tukio sisi ni mashahidi, ni wengi tunaona mafanikio, wana mafanikio makubwa, lakini hayo mafanikio wanapata shida kuliko maelezo. Pamoja na hayo mafanikio walionayo, hawana amani ndani ya familia zao, hawana furaha ya familia. Kwa nini? Kwa sababu hayo mafanikio wamepata kutoka kwa Mungu mwingine wanayemtegemea, wamepata kwa miungu mingine wanayoiabudu. Lakini sisi ambao tumekubali na kumfuata Mungu na kukubali kumcha yeye, tunapopata baraka na mafanikio, ni mafanikio yaliyojaa baraka tele kutoka kwa Bwana. Na haya mafanikio ambayo Bwana anatupa, tunaona kabisa ni kwa sababu ya kumcha yeye na kumwabudu yeye. Na katika hilo anatupa hekima na maarifa jinsi ya kupata, ya kupokea zile baraka na kutumia kwa ajili ya utukufu wake. Anatupa hekima na maarifa katika vile anavyotubariki kwavyo, kusimama kwa uaminifu na Mungu na kuanza kuzitumia zile baraka kwa ajili ya utukufu wake. Kuna watu wamepata mafanikio mengi, lakini ukiangalia familia hazina amani. Yeye mwenyewe hata kwenye jamii hayupo, kwa sababu ya mafanikio aliyoyapata. Anajua alikoyapata na anajua masharti aliyopewa kwa ajili ya hayo mafanikio. Lakini Mungu wetu asiyekuwa na mpaka wa baraka na mafanikio anayotupa, tukifanikiwa kutoka kwa Bwana, tunaishi katika amani na furaha, tukimtegemea yeye na kumtumikia yeye bila kikomo na bila masharti yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumcha yeye anatupa hekima na maarifa katika kumtegemea yeye, katika kumtumikia yeye, ndani yetu, ndani ya jamii, ndani ya kanisa na hata ndani ya familia. Anatupa hekima isiyokuwa ya kawaida. Tunapoendelea kumheshimu Mungu na kumcha yeye, baraka ziko wazi mbele zako. Yeye anayesema ana upendeleo, sio kwa tajiri wala maskini wala aliyesoma sana wala mwenye nguvu na asiyekuwa na nguvu. Anatoa hizi baraka kwa yoyote yule aliye tayari kumcha yeye na kumwabudu yeye na kumtii yeye na kufuata njia zake kama yeye anavyotaka. Baraka zote zitakujilia ukienda kama anavyotaka, ukifanya yaliyo mapenzi yake. Jina la Bwana lihimidiwe. Na katika haya tunaona zipo familia ambazo Bwana anapofungua milango, Kama akumtanguliza Mungu kwenye maisha yake, ndani yako una uchaji wa Mungu, una hofu ya Mungu, heshima haiko kwa Mungu. Tunaona unapata, lakini kwenye njia unayoiendea sio njia sahihi. Unazo sana, lakini uko mbali na Mungu. Umepata mafanikio mengi, lakini familia yako haina amani, ndoa yako haina furaha na hizo mali ulizo nazo, ndugu zako hawana furaha, hata kanisa halioni hata sadaka unayotoa kwa hizo mali ulizo nazo. Kwa nini? Unaye unayemtumikia, unaye Mungu unayemuona ni bora kuliko anayekupa uzima, anayekupa uhai na nguvu za kufanya hivyo unavyovifanya. Lakini kwa sababu yuko Mungu unayemtegemea, utazipata sana, lakini sahau kupata amani ya Bwana ndani ya maisha yako. Utapata furaha kwa sababu ya hizo mali, lakini sio furaha ya Mungu, ni furaha ya kitambo tu ya hapa, lakini sio huku ndani ya moyo, sio ndani ya familia. Una mali lakini fikiria watoto wako wanavyoyumba. Umepeleka shule mpaka umewapeleka nje, badala ya kurudi kama ulivyowapeleka, wamerudi wengine, sio wanaume tena. Amekuletea boyfriend rafiki yake, mwanamume girlfriend, anakuambia huyu ni girlfriend wangu, kumbe mwanamume mwenzie unamuona, hata kama hajakuambia. Ni mali ulizopata. Una mali lakini hazina furaha na wewe hata kwenye familia. Una watoto wanasoma, umewapeleka huku, wanaenda wanarudi, wako zero kabisa. Mkono wa Bwana uko mbali na wewe. Uheri ule anaosema hapa uko mbali na wewe. Kuna ole kwao wasiomcha Bwana, kwao wasiomheshimu Bwana. Biblia inatuambia mheshimu Bwana kwa mali zako zote. Ukimheshimu Mungu nakwambia na yeye atakuheshimu. Ukimtumaini Mungu naye atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi kwamba unapata kwenye mazingira gani, hata kama unauza vitumbua, mheshimu Bwana kwa hicho anachokupa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya washarika. Tumheshimu Mungu hata kwa hicho anachokupa. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Mheshimu na yeye atakuheshimu. Hata familia yako atakuheshimu. Utaenda mahali ambapo hamna mpenyo, lakini kwa sababu heshima yako umeitanguliza kwa Mungu, kuna watakao kusalimia kwa heshima. Japo una kitu, lakini wakikuona unafanyika baraka kwao. Wakikuona wanakuona baba wa heshima, kwa sababu una neno la kimungu, neno la hekima ya kimungu aliyoweka kwako, kwa sababu ya ule uchaji wa kujua yupo Mungu anayestahili kuabudiwa na kutumikiwa kwa chochote ulicho nacho, hata vipawa na karama. Tuko huku kwa yako, Mungu abariki, inazidi kukua, inazidi kukua, wanawake wanazidi kuongezeka, lakini pale vijana sijui tumechomokea wapi pale vijana. Unajua Mungu aliposema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, sio nguvu za kula ugali, ni nguvu za kumtumikia. Leo tunakaa tunakodisha mpaka watu wa kutufanyia usafi huku, kufeka majani. Vijana tuko huku na nguvu zetu tunazipeleka wapi? Alafu useme Mungu yuko upande wangu. Yuko upande wako wapi? Ndio maana kila siku naangukia kwenye makorona. Heri mtu yule amchaye Bwana. Una vipawa vingi, hata kama una sauti ya kuimba basi njoo sema leo sadaka yangu ninaitolea hapa, shika kwanja, feka. Nenda kule, kuna mtumishi mmoja kijana anayejitambua, anaendaga akija, anaendaga huko nyuma, anafanya usafi, unaingia chooni kuko vizuri. Wapo vijana anayejitambua. Mwingine anakuja anasema, Mwinji, nipe kitu cha kufanya. Anajua sadaka yake.
Wapi kijana, nikuulize. Mi leo na vijana nao muda mwingi huko kwenye WhatsApp. Wapi itakupeleka wapi? Wenzio washapasua akili, washafanya vitu vyao vya maana, wamekaa, wewe umebweteka. Unaona maendeleo. Kumbe huo muda ungefanya cha Mungu, ungevuka ng'ambo ya pili. Ungevuka. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hakuna maarifa yanayopatikana mahali pengine popote. Ukitaka Mungu akufanikishe, rudi madhabahuni pa Bwana. Mrudie Mungu, mwambie Mungu, niko mahali hapa, mimi nataka kufanikiwa na familia yangu. Mbona wengine wanachomoka, mimi nakaakaaje? Heri mtu yule amchaye Bwana. Yaani hivi vijana tujitambue. Utakimbia utasema nimesoma. Ndiyo umesoma, lakini elimu yako inakusaidia nini kama Mungu hayuko na wewe? Elimu yako imekusaidia nini kama Mungu hayupo na wewe? Dunia inakupiga mateke kila inapoitwa leo. Kikiibuka hiki na wewe unapigwa teke, unajikuta ushapigwa mweleka. Ukisogea huku wewe ndio wewe. Hivi hofu watu waliombeba Kristo, wewe kijana unapigwa una cha kusema. Lakini ukiwa umeibeba chapa ya Kristo ndani ya maisha yako, ninakwambia maisha yako ya kijana yatatembea, utatembea kifua mbele, kwa sababu ndani yako kuna heshima ya Mungu, naye anakuheshimisha popote unapokuwa. Popote unapokuwa unapata heshima. Hata kama unaonekana ni kijana mdogo, hata kama unaonekana ni baba, umekibalia tu, upo upo tu, lakini kama hofu yako, hofu ya Mungu iko ndani yako na heshima kubwa iko kwa Mungu wako, ninakwambia popote utakapopita utaheshimiwa. Popote utakapopita utapata mpenyo. Haleluya. Familia yako itapata mpenyo. Wewe ukisimama, mpaka wale wengine wanasemaga, mama mnajuaga, anasema huyu kampa limbwata, huyu sijui anasemaga limbwata sijui ni kitu gani. Huyu kila mahali hawezi akafanya kitu bila kumwambia mume wake, hawezi akafanya kitu bila kumwambia mke wake. Hiyo ni familia yenye umoja na ushirika wa Kristo ndani yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina changu wala mume wangu hana chake. Tuna cha vya kwetu. Haleluya, vya kwetu. Maadamu Bwana ametubariki, mimi ni hapa na mke wangu na mume wangu, tunakaa tunapanga kwa umoja kwa habari ya vile Mungu alivyotubariki navyo kwenye familia. Leo kuna watoto wanalia mitaani, huko hapa, wala aliko kwenye ratiba yangu. Upo umemzalisha mtu, kasema utajua mwenyewe, kila mtu abebe 50 zake. Yule mtoto analia, usitegemee kufanikiwa. Usitegemee familia yako hii unayoiona, hawa ni watoto wangu wako hapa, na yule na yule umemwacha wapi? Wamama wanapata shida. Sio kwamba kila mama single mama, yaani usikukute yule mama yuko peke yake, usifikirie kazaa mwenyewe, yuko baba aliyoko nyuma yake. Umekimbilia wapi? Umekimbilia wapi? Alafu useme Mungu atakusaidia. Akusaidie kwa lipi wakati watoto wanalia? Hata wale walioko kwenye familia, kwenye ndoa, tuko wa baba ambao tukichomoka asubuhi, mama utajua mwenyewe, uza karanga, uza mkaa, uza kinini, mchicha, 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 anatembea nyumba kwa nyumba ili watoto wapate ugali. Wewe sio kwamba una, iko kwenye pochi. Iko kwenye pochi. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hiyo? Familia zetu zitaponea wapi? Kesho kizazi tulicho nacho sasa hivi, nyie pigeni picha wa baba na wa mama, angalieni vijana huko nje.
Maisha wanayoyaishi miaka 10 ijayo tutakuwa na wababa wa namna gani na wamama wa namna gani? Tusipokubali kumtafuta huyu Mungu na kumruhusu kwenye familia zetu, tuanze kuwawekea misingi ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu kwenye maisha yao, wataponea wapi? Vijana wengi wenye nguvu kazi. Mimi sijui kama unaliona hili. Nguvu kazi ya taifa la kesho, wako chakari. Yaani unamchukua kijana unamwambia bana, hebu fanya hii kazi. Hawezi, anashika anafanya mara mbili, nguvu zishaisha. Kwa nini? Mwili ushaharibiwa na mapombe na madawa ya kulevya. Hata majumbani mwetu tunao. Ibada ni kituo cha polisi. Ikifika Jumapili ndio kwanza analoki vizuri mlango wake ili usimgongee na hawezi kutoka. Lakini tukiwawekea msingi mzuri kuanzia hapa walipo watoto wetu wadogo, hata wale wakubwa, hata kama wamekuwa, wewe jipachike tu hizo, Mungu atakutana nao. Haleluya. Mungu atakutana nao, usiwakatie tamaa hata kama wameharibikiwa. Usiwakatie tamaa, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu nisaidie hawa ni watoto wako. Inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Anasema katika hizo, anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Haya anayoyasema hapa kwa habari ya mzabibu ni uzao wa matumbo yetu. Bwana anatubariki watoto wengi. Kama nilivyosema, tumebarikiwa watoto wengi, tunapata watoto. Katika hizi baraka ambazo Mungu anatupa, tunakaa. Je, tumekaa na watoto wetu katika umoja? Au huyo anacho saa ya chakula unakuta baba anakula cha kwake, mama kachota saa yake, watoto saa yake. Hapa anazungumzia wamekaa mezani kwa umoja, kwa pamoja. Tuna hizo nafasi kwenye familia zetu. Tunaweza tukasema wengine wanachelewa kazini, wengine sijui tuko kwenye mishemishe, lakini kuna familia ambazo ziko pamoja kwa umoja. Saa ya chakula unakuta wote wako nyumbani, lakini saa ya kula huyu kabeba bakuli kaenda mezani kachota, huyu kaenda. Hata sala ya pamoja ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula haipogi, haipo. Wakati tunatakiwa katika mambo yote kama familia tukae kwa umoja, kwa pamoja, tule, tunywe, tufurahi, tumshangilie Bwana aliyetubariki na kutupa chakula. Watoto wetu wanakula, wanashiba, tunakunywa, tunafurahi. Kwa nini? Kwa sababu baraka za Bwana ziko pamoja na sisi. Mama yeye mtafutaji na mwandaaji, anapohakikisha kwamba kimeandaliwa, kawaida lazima tukae pamoja kwa umoja kumwambia Mungu tunakushukuru. Mama alikuwa kule jikoni akuungua, dada alikuwa jikoni akuungua, chakula kimeletwa hapa, tumekula, matumbo yamekaa sawa, hakuna aliyeumwa tumbo. Shukuru Mungu. Kimaliza hapo, kabla watoto hawajatawanyika kwenda kulala, kaa kwa umoja kwa umoja, pigeni maombi ya pamoja kama familia kumshukuru Mungu. Tangu asubuhi umetutunza, umetulinda, umetuwezesha hata sasa tumeiona jioni. Ni wangapi tuko tayari kufanya hivyo? Anasema kama yani watoto kama miche ya mizeituni inavyofanya namna hiyo, wanashangilia, wanafurahia. Hawawezi kufurahia kama sisi wenyewe hatuko kitu kimoja, na kama Mungu hana nafasi ndani ya maisha yetu, hata hiki cha kukusanya familia kwa umoja hatuwezi. Baba ukirudi huko njui, mama akirudi huko njui, ana stress zake kibao. Akiingia baba saa nyingine hata chakula hana mpango nacho, kesha changamka huko, hana mpango. Mama akiingia stress hapa, mtoto akiingia kofi, Huyo akiingia na tusi, utapataje kupokea hizi baraka Mungu anazoahidi kwenye familia? Hatuwezi. Hatuwezi. Tunahitaji neema ya Mungu ya kutuwezesha. Tunahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu ukiangalia ni kweli hivi ninavyosema kwamba baba anaweza akaja kwa saa yake yuko mnyingi, mama au kishavuruga ofisini, mama huko akipanda, baba akiuliza mama huyo. Kwa nini? Kuna vilivyojaa ndani, huwa anatamani kuvitema lakini hana muda wa kuvitema, inabidi tu ukisema baba unalo, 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 matokeo yake baba anasema nimeshiba, kumbe hajashiba. Kashiba yale uliomwagia asubuhi, uliomwagia aliporudi, kashiba. Mungu atusaidie familia zetu zipate kupona, familia zetu zipate kubarikiwa. Hatuwezi kubarikiwa tukiishi kwenye mazingira hayo. Hatuwezi kubarikiwa tukiishi kwenye mazingira hayo. Ile hekima ya Mungu aliyotupa haitaweza kufanya kazi kama tunaishi kwenye hayo mazingira. Na hata uzao wa matumbo yetu, watoto huwa wanaangalia. Watoto wanaangalia. Mimi nilivyokuwa mdogo, mimi Mchaga, mimi babangu alikuwa ni mkali, akikohoa yembe yembe yembe, kila mtu anakimbia kivyake, maana mkichelewa mtakung'utwa wote. Kwa hiyo akiita fulani, huyu anaitika be be be, yaani mnagongana hapo kwenye mlango kufuata, maana mkichelewa tu wote mnakung'utwa, tena sio kipigo kikubwa. Na mama akikohoa tu kachanganywa. Msicheke, kwani hatupogi? Hatupo? Si tupo? Kwani ni kwangu tu ilikuwaga hivyo? Lakini ikafika mahali nikamwambia Mungu, haya maisha sitaki kuyaishi. Haya maisha ya ukali wa baba yangu mimi na kipigo cha mama yangu mimi sitaki kuishi. Nikamtafuta Mungu kungali mapema. Nikajua msaada wa kunichomoa hapa kwenye haya maisha ni Mungu peke yake. Nikupe shauri asubuhi ya leo. Haijalishi huko kwenye kona gani, mabinti mnanisikia, unaijua familia uliotoka, unajua maisha mliolelewa. Usitamani kuishi hayo maisha kama ni maisha yasiyompa Mungu utukufu. Jikomboe mapema, tena mapema, kungali asubuhi. Nikamwambia Mungu, sihitaji kuishi haya maisha mimi. Niliona wanaume wote ndivyo walivyo. Niliona wamama wote ndivyo wanavyopataga kipondo. Kumbe kuna wanaofurahi, yani wanafurahi, wanaruka wanapokuwa na waume zao, wanaruka. Mimi sikuwahi kuona mwenzenu. Kwa nini nisiseme? Si unakumbuka hata wewe, si ndio ilivyo? Uliwahi kuona babako anamwambia mama ai? Uliona? Sasa wewe unacheka nini? Na mimi ndiko nilikotoka huko. Lakini nikamwambia Yesu, nisaidie hapa. Sitaki kuishi haya maisha. Nikupe shauri asubuhi ya leo, usikubali kuishi hayo maisha ya huko ulikoona hicho walichokuwa wanafanya wazee wako. Kama alifanya mema na wewe nenda naye. Lakini kama unaloliona kwamba hapa akikuwa sawa, baba akileta nyama anafunga, Wachaga tunafahamu anafunga kwenye kiburi namna hii hivi, huko kesha choma za kutosha, kesha choma za kutosha. Zegweka ameokewa ya fulu kauha nyakiendi, amebeba kile kimefungwa kabisa na jani la mgomba, kumbe huku kesha shiba fulu, kaleta nusu kilo nyumbani. Hayo maisha nikamwambia Mungu siyataki, siyataki. Nikamtafuta Yesu kungali mapema. Binti wa miaka 17 nikamwambia Yesu, mimi haya maisha siyataki.
Nataka niishi ndoa ile uliosoma. Baada ya kusoma Biblia mwili mmoja, nikasema utawezaje kupiga kofi kwenye mwili wako? Inawezekana? Maana kuwa mwili mmoja ni nini? Unaweza ukajipiga kofi, kidole kikiumia, ujue mwili wote unaumia, unapata taarifa. Mkeo akiumwa, ujue na wewe unaumwa. We mkeo anaumwa, una hata habari, ndio kwanza unaruka viunzi. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa yote. Mtu mpendaye huwezi ukamwona anapata shida, unahangaika na wengine, huwezi. Utalia pamoja naye, maana kidole kimeumia, maumivu yote unayasikia. Kwa nini mume wako apate shida, wewe ndio kwanza hata habari una? Hujui hata amekunywa chai au ameoga, una habari. Unaruka tu huko, una habari. Utapataje kupona? Familia yako itapataje kupona namna hii? Wanaoangalia. Wewe fikiria, si nilikuwa naangalia aliyokuwa anafanya wazazi wangu. Nilipofika mahali nikamwambia Mungu nisaidie. Mimi na mpare wangu huyu hapa. Huyu hapa mpaka tuingie kwa baba hapa. Sitashughulika na wengine mpaka kufa. Hapa nilikula kiapo mpaka kifo kitutenganishe. Kwenye raha, kwenye shida, mpo pamoja. Sawa sawa na agano la ndoa yenu takatifu. Leo watu wengi wamekaribisha mauti kwenye familia zao. Sitashughulika na wengine mpaka kufa. Na nani yule mkeo kafa, na yule mkeo mumeo kafa. Unarudisha mauti nyumbani, unakaribisha mauti nyumbani. Achana nayo maisha, chagua kumcha Bwana, yeye atakupa maarifa, atakufanya mke ulio bora, atakufanya mume mwenye mawazo sahihi na kwa wakati sahihi. Watoto wako wakikuona wanashangilia, baba kaja. Wa mama, mama mkeo akikuona, wao fulani, sio baba nani, kwani alikupata ukiwa baba nani? Wao Evaristi wangu, wao. Hivyo unajua inaweza ukaishi maisha hayo mpaka watoto akija na kwambia, mama, rafiki yako yule anakuja. Watoto wanakuambia mama, rafiki yako anakuja, ambaye ni baba yako. Ni rafiki yangu. Kwa hiyo watoto wanajua kwamba rafiki wa karibu wa mama ni baba, rafiki wa karibu wa baba ni mama. Rafiki yetu wote tuko mezani, tunakula pamoja, tunaomba pamoja, tunasali pamoja, tunafurahi, tunacheka na familia. Watoto wakiwa nyumbani wanajua wako na marafiki zao, baba na mama. Mlee mtoto katika njia impasayo, hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kuna watu tuko hapa ambao maisha tunayoishi ni yale tuliyaona kutoka kwa wazazi wetu. Waliopanda mbegu njema, hii mbegu imekuwa inaendelea kuzaa na kuzaa. Waliopanda mbegu mbovu, tunaona unakimbiza mtoto unaenda shule haendi, unakimbiza mtoto unaenda kanisani haendi. Kila uovu wa dunia hii yumo mbegu zilizopandwa. Ukipanda mbegu kwenye udongo mzuri itazaa vizuri. Ukipanda kwenye mbegu kwenye udongo mbaya itazaa vibaya. Anasema hizi baraka hata watoto wetu wana wa wana wataziona. Kwa nini? Baraka hizi ambazo Mungu anatupa sisi, tunajua kabisa kwamba Bwana anatupa hata sisi na uzao wetu, anatupa hizo baraka, na vijukuu vinakuja vinapokea. Kuna watu ambao tupo tunalea watu, tunalea wajukuu, wapo wanakuja kwa babu, wanakuja kwa bibi, wanajua kwa bibi kuna kila kitu, wanakuja wanafurahi, wanashangilia kwa sababu ya zile baraka ambazo umeendelea kuchota kuanzia kwa wazazi wao Mpaka sasa watoto wamezaliwa, wanaendelea kupokea baraka ambazo chanzo chake ni wewe baba na mama. Mungu atusaidie sana kwenye familia zetu. Tumshike Mungu aliye hai, tusimame kwa umoja, kwa pamoja, tukimtegemea Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Hizi baraka Mungu yani zitafuatana na Kumbukumbu ile ya 28 anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata maagizo ninayokuagiza hivi leo, baraka hizi zitafuatana na wewe. Uweze ukabarikiwa ukapokea zile baraka kama hujakubali kutii na kufuata maagizo anayotuagiza. Mungu alibariki neno lake. Tusimame tuombe. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa uaminifu wako na pendo lako kwetu. Asante kwa sababu unatupenda, umetupa familia na umeahidi kutubariki Bwana. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu. Tupe moyo wa kukuabudu wewe na kuweka moyo wa kukucha wewe kila inapoitwa leo. Tukuabudu wewe, tukuishie wewe, tukutumaini wewe uliye mwamba wa wokovu wetu. Pale popote palipo na unyonge na udhaifu, tunapokwenda mbele zako saa hii na wakati wewe Bwana, tunaomba ukatusaidie, ukatuvushe hata tuliokwama Bwana, ukaanzishe kitu kipya ndani yetu. Tunajua damu yako ingalipo ikinena mema, ikanene mema kwa ajili ya familia hii ambayo Bwana kila wanapokaa roho za mafarakano hazikomi kwao, roho za magomvi hazikomi kwao. Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, imefika mahali mpaka watoto wengine wametoroka majumbani. Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba roho ya amani na utulivu ndani ya hii familia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile roho za mafarakano tunazikataa kwenye familia hizi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukawakumbatie watoto wetu e Bwana, ukawashike kwa mkono wako ulio hodari, ili waendelee kukuona wewe na kukuishia wewe katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata wale ambao tumekaa bila kuisikia sauti yako na kufuata maagizo yako, e Mungu, tunaomba neema yako tena mwaka huu wa 2024 Baba, tukaanze na wewe. Ni bado tuko kwenye Januari, tunatamani hii Januari iwe ni Januari ya matengenezo ya vilivyokuwa vimekufa ndani yetu, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Kristo ikatuambate, e Mfalme. Kamata watoto wetu walioishia mitaani, warudishe kwa mkono wako na kwa nguvu zako. Badilisha historia ya maisha yetu, e Bwana. Wengine tunatamani kukuabudu, lakini Bwana kuna kamba zinazotuvuta. Baba, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hii damu ya thamani inayonena mema Kristo Yesu ikapite ikikata hizo kamba zinazotushikilia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hiyo minyororo ya ukoo inayofuatilia maagano yaliyofanyika kwenye familia zetu, Baba, kwa damu ya Yesu, ile damu ya ukombozi ambayo inafuta maagano yote na kufuta mashtaka yote ambayo adui amesimama kwayo akitushtaki, tunaisimamisha hiyo damu ya mwana kondoo, damu ya ukombozi ikapite ikifuta kila neno na kila agano lililofanyika la kuleta uharibifu kwenye familia zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaachilia neema yako e Mfalme, tunaachilia nguvu yako Kristo Yesu ndani ya familia zetu Bwana, ukatusimamishe, ukatupe neema ya kuendelea kukuabudu wewe na kukuishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uhimidiwe na kutukuzwa, mwamba wa wokovu wetu tangu sasa na hata milele. Amen.
Sala.